Mapambano yangu ya kuhakikisha kama muziki wangu unazidi kufika sehemu zote Afrika umekuwa mafanikio na naanza kupata show tofauti tofauti nchi tofauti tofauti Afrika. Kwa mfano nilikuwa niko Zambia na show ilikuwa nzuri sana, sikutarajia. Nimefanya show Zimbabwe, nimefanya show Malawi, nimefanya show Mayotte, nimefanya show Gabon, nimefanya show sehemu tofauti tofauti na show Kongo tarehe 1, nitoka Kongo naingia Rwanda tarehe 2. Alafu na show Nairobi tena, lakini natakiwa na show Botswana, alafu natakiwa niende Ivory Coast. So ina maana hii inaonyesha kama muziki wetu unazidi kufunguka, kwa sababu naamini ukifika muziki wangu ni muziki wa Bongo Flava na muziki mingine yote inaingia. Na hata hizi sehemu kama tunasema za Kenya, Burundi walianza kuingia kaka zetu au vipo wao walitutangulia waliweka, na sisi tukapata nafasi ya kuingia hivyo hivyo. Kwa basi mtu mmoja amefika baadhi ya sehemu ndo tunazidi kufika kwa pamoja. Na nilifocus sana Europe na nimeweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa Europe na kutengeneza muziki ya mahadhi ya Europe, kwa sababu asikudanganye mtu, tukisema kwa maana tuna kina nenda kama Mbiezi haiwezi kutusua Europe, utaimba sana. Kwa kuna muziki wa design tofauti ambao unajua hauachi asili yako ya kibongo flavor, lakini una mix na muziki wao ili uingie kiurahisi. Kwa malengo. Hashtag malengo tunaita. Kwa mfano niliposema natamani soko la Afrika, nikasema lazima nipige muziki kama kina Nigeria fulani, kwa sababu ndio alikuwa amekamata soko. Kwa nikatengeneza number 1 ina Nigeria. Kuna nyimbo kama Nana zina Nigeria fulani na yo ili iende soko lote kwa pamoja. Naam.
Okay. So hivi tour na Neo ilishia wapi?
Watu wana nio kulikuwa kuna wana TV program nafikiri ni ya kudance. Kule ndio ilikuwa imeingilisha sana, kwa sababu ilikuwa kila kipanga ilikuwa takiwa imeweza kwenda kwenye tour, lakini kile inapopangwa inaendelea na tour, alafu kwa design yako kama kishakula mtonyo hapa kule. Kwa inakuwa ngumu, itabidi tu tena tunasogeza mbele. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hujajua bado itakuwa lini?
Kwa hiyo itakiwa iwe mwezi, si mwezi gani, muona juzi hapa nilikuwa naambia management, wananiambia kama kuna tarehe fulani, nikamwambia okay sawa. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Kwa wanacheki ratiba kama nitakuwa nipo available, kwa sababu najua tena inategemea. Na sometimes inakuwa na ya ugumu, kwa sababu sometimes inawezekana kawa niyo kwa free, upande wangu mimi siko free. Inawezekana kati mimi niko free, niyo kwa yuko free, ndio maana najikuta sasa tunasogeza mbele, kwa sababu tunaenda kupiga kwa pamoja pia inakuwa inaongeza ukubwa zaidi. Mimi nanifana naiba kijiji chake na pengine vijiji vyangu vidogo vidogo naye anapata. Kuna wandengereko kule Uingereza ambao pengine wewe utakwenda kumuona.
Mm, kabisa.
Sawa sawa. Perfume by the way zimeishia wapi sasa hivi? Zinaendeleaje?
Perfume ni stock karibu na asilimia 90 tushatoka.
Eh?
Asilimia 90 baki asilimia kama 10.
Eh.
Na nafikiri pengine baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, tutatambulisha sema sio radha tofauti, lakini pia yenye na ujazo tofauti wa ile ya mwanzo na ile nyingine. Na pengine labda kabla mwezi wa Ramadhani kuisha au katikati au naweza nikatambulisha bidhaa nyingine. Lakini nashukuru sana kwa ile ya mwanzo, wamenisupport sana sana, sijategemea sana kabisa.
Okay.
Na inshallah panapo majaliwa naweza nikai launch rasmi, nitakuwa na launch inaifanya rasmi Kenya baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu kuna nitatangaza kabisa sehemu gani inapatikana rasmi, inapatikana hapa. Tutakuwa na launch pale taliko wasanii tofauti tofauti wa Kenya na walikuwa karibu kipindi hicho. Tufanye kitu fulani vitu tofauti. Na nafikiri pia hata nitapoenda kufanya Rwanda pia hiyo itakuwa ni moja ya vitu nimefanya katika show yangu ya Rwanda.
Okay, perfume. Bidhaa nyingine ambayo umesema unaitambulisha hivi karibuni itakuwa ni?
Sema sasa hapo ndo tatizo hapa. Lakini tumefanya tangazo, tushafanya tangazo, tushashutia tangazo.
Okay.
Yeah.
Itakuwa ni chakula ama ni kama design ya perfume? Ah, chakula. No, mzee mwenyewe. Okay. Na wengine pia waliandika kwamba Diamond amekasirishwa na kitendo cha Zari kwenda kumsalimia Ivan yuko hospitali. Ni kweli?
Nafikiri sio habari za ukweli, kwa sababu kila napoamka cha kwanza lazima nimuulize vipi umeenda hospitali na mgonjwa anaendeleaje. Hali ya mzazi mwenzake, mzazi mwenzangu sio ya kimasiara, ni hali yake mzetu anaumwa hospitali.